Unacheza mpira sehemu yenyewe ni chafu kuanzia kule mpaka huku. Yaani huku kote ni mataka matupu. Kweli jamani.
Sasa mpira si ni muhimu kwa sababu ni sehemu ya mazoezi.
Yaani haya ni majanga.
Hmm?
Wewe huna akili. Yaani vichwa lako ni tupu jamani, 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 jamani.
Sasa mimi nakwambia mimi nina akili.
Yaani asubuhi nilipokuwa naondoka nilikwambiaje?
Asubuhi uliniambia niende gengeni nikanunue mapesheni, eh?
Kabla ya hapo.
Hivyo uliniambia kwamba nitengeneze juisi, ukaniambia nikanunue mboga nipike na chakula.
Umetengeneza juisi?
Juisi? Ah, bado sijatengeneza juisi.
Umepika mboga?
Bado.
Umepika chakula?
Bado.
Deki umepiga?
Deki nimepiga. Nyumba safi kabisa. Nyumba safi kabisa.
Kama hapo umeshindwa kufagia utapiga deki ndani?
Ndio.
Acha uongo wewe.
Sasa hapa si nikwambia kabisa kwamba ufagio hamna.
Umesema kama ufagio hamna, kwa nini usingesema asubuhi?
Jana.
Hujafanya hata kitu hichi kimoja. Unaona cha muhimu wewe ni kutoka huko alafu ukafikiria kucheza mpira kati kati ya uchafu.
Sasa mke wangu, mpira ni sehemu ya mazoezi. Na mazoezi ni muhimu kwa afya ya binadamu. Kwa na mimi nilikuwa nafanya mazoezi ili ninyooshe nyooshe mwili.
Na wewe mama, eh? Mama mtu mzima. Nilikutegemea labda wewe unaweza ukaona labda aibu ukachukua ufagio ukapafagia, lakini mama mtu mzima umeenda kutafuta kiti tena umeenda kukaa kati kati ya rehema ya uchafu, tena mwenyewe umeweka nne, habari upati, yaani unakuwa upepo bila wasiwasi. Ina maana uko kwako ndio unavyoishi hivi eh?
Sasa ugomvi wangu mimi na mama unakuhusu nini?
Ah, tena tulia tulia, kimya, nimesema nyamaza.
Mbona unamuhusisha mama?
Tena sikiliza, ninapoongea na wewe mwanamke naomba utulie kimya, nyamaza, ishi hapo hapo. Yaani utulie kimya kama unanyolewa.
Nyamaza.
Nikiongea na wewe mwanamke naomba ukae kimya. Sikiliza mwanamke. Yaani wewe kama na uchafu wako huko kwako ndo unavyofanya, hapa kwangu mimi utablow. Utablow kabisa.
Inatosha.
Ah, niache na wewe.
Ah, basi inatosha.
Wewe nilikwambiaje? Mimi nilipotoka nilikwambiaje?
Ah, inatosha. Ah, inatosha. Inatosha basi. Inatosha. Inatosha.
Naomba ukachukue fagio ufagie sasa hivi.
Ah. Fagio.
Naomba mpira.
Ah, sasa.
Naomba huo mpira nikwambia kigoda. Kachukue fagio.
Fagio.
Sasa hivi uje ufagie kabla sijaondoka. Nenda kuchukua fagio.
Alafu fagio lenyewe limeisha hapa.
Umeona mazoezi ni bora kuliko kula.
Kwa sababu mazoezi ni muhimu kwa afya ya binadamu. Hata wewe pia unatakiwa kufanya mazoezi.
Sasa mazoezi kwa sababu ni muhimu kwa afya ya binadamu, bila ya kula ndio utajua sasa nitakachokifanya.
Sasa mke wangu, mbona mambo mengine unataka kuyafanya yawe hivyo ya magumu?
Ndio utajua. Ah, wewe niache. Nimekwambia niache. Niache.
Mbona mambo mengine unataka kuyafanya?
Nimekuita usogee hapa tuweze kuzungumza vizuri. Kuna kitu ambacho nilihitaji ni vyema tukazungumza wote kwa sababu rafiki yangu hayupo, sijamkuta. Ndio. Unajua ni mtoto mzuri sana. Hmm? Unalielewa hilo lakini? Natambua unaelewa, ndio maana unatabasamu mwenyewe hapo.
Ongea ulichoniitia bwana.
Okay. Unajua, sikiza nikwambie Sheri, kitu kimoja ambacho hujakielewa sasa hivi. Ni muda mrefu naona na rafiki yangu mko naye pamoja, lakini mimi mwenyewe natamani kupata hiyo fursa.
Unamaanisha nini?
Ninamaanisha kwamba mimi pia niko kama rafiki yako pia. Sikiza nikwambie.
Zungumza.
Yaani maana yangu ni kwamba mimi nahitaji kuwa na wewe pia.
Unamaanisha nini?
Namaanisha wewe kuwa mpenzi wangu. Nakuomba.
Niache.
No.
Niache bwana. Mimi mume wangu ni rafiki yako, lakini kwa nini unakuwa hivyo?
Matunzo nitakayoweza kukupatia mimi kwa hali nilionao sasa hivi, wewe mwenyewe hutataka kuamini katika maisha yako.
Na hivi, hujui hapa kama niko kwangu?
Ni kwa uko kwako ndio naelewa hilo, lakini sehemu gani nyingine ambayo tungeweza kuwa nao? Ningekuita ungekuja.
Nitakuwa balaa hapa mimi.
Please. Please.
Niache bwana, hapa mume wangu akikufuma nitakuwa balaa.
Oho. Master.
Naam.
Habari.
Salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Karibu jisikie kama nyumbani kwako.
Shukrani sana. Bwana. Nimefika muda hapa nimekuta haupo.
Inaweza. Ah, kweli bana. Kwa hapo nyuma tu hapo mara moja.
Okay.
Unajua tena.
Safi kabisa.
Niambie, ofisini wanasemaje?
Huko kwema.
Kwema kabisa.
Huko kuna uzima kabisa, tunaendelea vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Bibi.
Yeah. Ah, okay. Haina tatizo. Niambie.
Safi. Ofisini kazi zimesimama kidogo.
Najua lakini nitakuja tu ofisini.
Tumekuzoea. Au sio?
Yeah, nitakuja tu ofisini.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Haina neno.
Hamna tatizo.
Sasa nilikuwa nimepita kidogo niondoke. Ungekuta sipo. Sema sasa ulivyofika imekuwa ni kama bahati.
Ah, okay. Sawa sawa.
Imekuwa ni kama bahati, kuna mzigo hapa kutoka kwa bosi.
Ah, okay.
Nimeambia nikuletee moja kwa moja kwako kwa sababu hujaonekana ofisini. Sasa kumekuwa na ulazima wa kumwagiza mtu ambaye ni mimi
Aha.
ndio yenyewe. Hii hapa.
Aha, okay. Ah, itakuwa enda niongeze mshahara.
Itakuwa ni jambo jema.
Eh.
Sasa mimi bana, kwa sababu nilikuwa ninapita naenda sehemu nyingine na
Sawa.